Kwa ujasiri mkubwa kutoka mtoto wa mchunga ng'ombe na kuanza kuajiri watu ni neema ya Mungu. Hatuna namna ya kumshukuru Mungu zaidi ya kutenda matendo yanayofanana na yeye mwenyewe. Tumeanzisha scholarship. Mwaka jana tumesomesha watoto wa vyuo vikuu watano chuo cha St. Augustine Mbeya. Tumewalipia karo na watoto wameshamaliza vyuo vikuu. Tupigeni makofi. Paradise Mission ipo kwenye jamii. Tunapoongea hapa tunao watoto zaidi ya 15 wa mazingira magumu, tunawasomesha kuanzia nasale mpaka tutakapofika kidato cha sita. Hii hatusemi kwamba ni kwa ajili ya faida, ndio maana tumesema tunafanya haya kwa ajili ya huduma ya Paradise Mission. Kwa tutaendelea kutoa huduma kwa namna mbalimbali ambazo Mungu ametujalia. Chanzo cha kuanzisha shule yetu ilikuwa ni huduma za wananchi. Tutasaidieje? Basi tuanzishe center au tuanzishe kituo cha kutoa elimu bora ya mfano ambayo tutatoa kwa ubora, lakini mapato tutakayoyapata tuendelee kusaidia jamii na wilaya yetu ya Mbeya Vijijini. Hapa tunapozunguka Mbeya Vijijini wamepata maji, tumechonga barabara, tumewasomesha watu, wamepata ajira, watu wanaofagia hapa wote, wanaosafisha, wanaofua, wote wametoka Mbeya Vijijini. Hii ni fursa kwenu wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, wajumbe wa halmashauri kuu wa wilaya, kusema na kuisemea shule yenu. Hii shule ni yenu, ndio maana nimewaalika leo. Kwa naomba sana popote mtakaporudi mjue kwamba shule hii ni ya kwenu, waheshimiwa madiwani. Muwe kifua mbele. Chochote ambacho mtafanya, mnataka mikutano muifanye, tunao ukumbi wetu pale. Mnataka kufanya semina, tunao ukumbi wetu hapa. Tuna jenereta la kudumu, hatutaangalia umeme umekatika. Mna jambo mnataka kufanya la semina, njooni muombe hapa tufanye. Mmeona magari yetu yakitumika kwenye huduma mbalimbali za jamii. Hii ndio maana ya elimu au ndio maana ya huduma, ndio maana ya mtu anayetoa huduma. Mwisho nimshukuru sana Mungu kwa sababu ya kuniunganisha mimi na nyinyi. Leo nimepata marafiki wengi na ndugu wengi. Nawashukuru sana wazazi kwa kuniamini. Pamoja na kusema mimi nitoka mazingira magumu, lakini waliniamini. Pamoja kwamba nilianza na vibarua vya kuchunga ng'ombe, lakini waliniamini. Nani kama Mungu? Mungu ni mkubwa sana. Ninawashukuru sana sana sana. Niwatakie kila laheri na niwatangazie watoto wanaosoma Patrick Mission watalipa ada sawa na Paradise Mission. Nichukueni hizo fomu mapema, jazeni hizo fomu mapema. Pale watakutana tena na mimi mwenyewe, tutawalea vizuri, watoto watafanya vizuri. Patrick Mission ndio shule kati ya shule 10 bora za mkoa wa Dar es Salaam, ni shule ya 3 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Haina haja ya kuhangaika. Kwa sasa watoto wa darasa la 7 watakwenda Paradise Mission, Patrick Mission, wakasome kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa ada ile ile ya Paradise Mission.
The very modern school for the only science takers, the advanced level science school.
Tuna mpango wa kujenga shule nzuri kwa ajili ya watu wa science wanaoendelea kidato cha 5.
Also, we have a plan to build a very big hospitals that will just cover the social services for kids as well as for our neighbors.
Lakini pia tuna mpango wa kujenga shule kubwa ambayo itatoa huduma kwa watoto lakini pia kwa jamii inayotuzunguka.
Hospitals.
Hospitali.
Yes. Okay, we are planning to have good garden that everyone will just come and do his own ceremonies for instance, wedding and whatever.
Lakini pia tuna mpango wa kutengeneza garden nzuri ambayo itatumika kwa ajili ya watu, matumizi ya harusi na vitu vingine.
So please welcome so that we can experience your. For instance, these all achievements that I've mentioned here, it just take only 1 year to succeed.
Karibuni sana. Kwa mfano haya mafanikio yote ambayo nimeyataja hapa yamechukua kama mwaka mmoja tu.
Once again, we extend our sincere gratitude to all for your coming to visit this event. Thank you for listening.